Akamweka kwenye lile lango la nyumba ya Bwana. Adui alikuwa amekwenda akaweka vikao vyake kwenye lango la nyumba ya Bwana. No wonder watu hawaendi nyumbani mwa Bwana. There is opposition. Kuna nguvu inayowazuia watu, na leo nitaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Maana mahali pazuri, anasema Daudi, ni nyumbani mwa Bwana. Anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Anasema ni afadhali kukaa nyumbani mwa Bwana kuliko kukaa kwenye nyumba ya tafrija. Anasema ukikaa nyumbani mwa Bwana, Roho wa Bwana hukuhudumia kwa yale unayoyahitaji. Na ndio maana adui alikwenda akasimama, akaenda kwenye geti akakaa. Na angalia maandiko haya na shangaa. Anasema akaenda mpaka mashariki mwa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama pale kwenye lango, na tazama mahali pa kuingilia pa lango, mahali pa kuingilia pa lango, anasema palikuwepo, anasema walikuwepo watu 25. Come on. Watu 25 wamekaa mahali. Sikiliza, tusome wote ule mstari unavyosema. Na kati yao, tusome wote, na kati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Kati ya watu 25 kulikuwa na leaders, kulikuwa na viongozi. Hao wanatajwa kwa majina yao, wanaambiwa wa kwanza ni Yaazania, wa pili ni Pelatia. They are leading a team of 25 people. Wale watu 25, they are on mission, wanahakikisha wamekaa karibu na lango ili kuhakikisha wanadhibiti mambo fulani fulani. Nataka nikwambie leo, hao waliokukalia vikao, hao wanaokuzuia, hao waliosimama usiende mbele, leo tunawashughulikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Come on, sema amen kama unabarikiwa. Yaani hata usipobarikiwa nabarikiwa mwenyewe, maana neno haliji kwako tu, linakuja na kwangu. Najua si wewe unazuiliwa, hata mimi wakati mwingine nazuiliwa. Ndio maana neno linalokuja haliji kwa sababu linatoka kwangu, linatoka kwenye kiti cha enzi. Kuna mtu hapa lazima adui zao wapigwe ili wewe uende mbele katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie kusema amen yenye nguvu. Maandiko yanasema kati ya wale watu 25 walikuwepo, Ezekiel akawaona watu wakuu wawili wanaitwa Yaazania na Pelatia. Pelatia, hebu sema Yaazania na Pelatia. Sema tena kwa ujasiri mzuri.
Yaazania na Pelatia.
Tusome wote mstari wa pili. Maandiko yanasema, akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu watungao nini? Come on, sema kwa nguvu, watungao nini? They are on mission. Wamekaa pale, kazi yao ni kutunga uovu, kazi yao ni kutunga mabaya, kazi yao ni kutunga mashambulizi, kazi yao ni kuharibu wengine. Ninawaona kuna watu wamekaa kwa ajili ya mission, kuhakikisha hauendi mbali, kuhakikisha haufanikiwi, kuhakikisha hauna afya, kuhakikisha hauzai, kuhakikisha huendi mbele. Unaweza kukaa Marekani kama nilivyosema jana, lakini unakaa kama mtu wa Buguruni. Umekaa umechoka na kila unachokifanya hakiendi. There are people who are on mission, wamekaa pale kukushughulikia. Ndio maana nimekuja nikwambia, by force, by power, lazima hao watu wapigwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama ushangilii, tutawapiga tu. Sema amen yenye nguvu. Mungu anamwonyesha Ezekieli, anamwambia hao watu 25 kazi yao ni kutunga uovu.
Watu wengine wanashangaa, what happened? Why me? Kuna watu wako wanakushughulikia bila kujijua. Kuna watu wamekaa wanahakikisha hauendi kokote. Unasema huko Marekani, so what? Unafikiri hiki ni kichaka? Leo tu umesikia habari ya Tanzania leo katika ulimwengu tu wa teknolojia. What do you say? Kwenye ulimwengu wa roho kila siku wewe uko peupe. Watu wanadili na wewe bila kujijua. So kama unajistarehesha tu, sema mimi nimesoma, mimi na elimu, so what? Kuna mijitu haina elimu imekaa chini ya kibuyu. Inakuweka hapa. Sema amen yenye nguvu. Inadili na wewe. Ikiinua kibuyu una paralyze. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa hasira, kwa jina la Yesu. Pamoja na vibuyu vyao leo tunawashughulikia katika jina la Yesu. Sema amen yenye kishindo. Hapa kuna waungwana kweli. Mimi nikihubiri tunataka tuhubiri wote. Kama hamnitaki Mwakibonga ataniita tena. Haleluya. Hebu kama bado unanipenda punga mkono, sema haleluya. Watanzania sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yananiambia hawa watu walikuwa na kazi ya kutunga uovu, kazi ya kutuma mabaya, tena mbaya sana. Wamekaa kwenye mlango wa hekalu. Na watu naona Wakristo hawaendi mbali. Wakristo wamebanwa. Wakristo, mambo mengi hata yafanyiki kwa Wakristo. Kule Tanzania Wakristo sisi ndio wapangaji, Wakristo sisi ndio tuko chini chini. Miradi mikubwa ni Waswahili. Kweli au sio kweli?
Kweli.
Tunapanga kwao tu. Mtu mwingine anaenda kupanga hapa, sitaki kuombaomba hapa. Anasema basi sitaomba bwana, lakini patie chumba. Hiyo roho lazima ivunjike katika jina la Yesu. Ndio maana nyinyi wa Tanzania lazima Mungu awabariki. Na mrudi huko kwetu, sema haleluya. Muwekeze vitu vinavyoonekana. Inua mkono, sema ninapokea. Sema ninapokea katika jina la Yesu. Jana nilisema wageni ndio wanaobarikiwa. Lazima ubarikiwe kwa jina la Yesu. Huwezi kukaa Marekani kwa hasara. Na hata kama kuna hasara leo tunaing'oa kwa jina la Yesu. Hata kama kuna mikosi leo inang'oka kwa jina la Yesu. Hata kama kuna barabara leo, hizo barabara lazima zikuachie katika jina la Yesu Kristo. Wanaoamini wapige kelele waseme amen. Lazima Mungu atukumbuke. Sema amen yenye nguvu. Angalia, anasema hawa ndio watungao uovu na kutoa nini? Na kutoa mashauri mabaya juu ya mji huu. Wameshika mji. Kuna watu wanashika mji, kuna roho zinashika mji. Unaingia humo unashikwa. Kwa maana wale 25 people wako on mission, wamekaa na viongozi wao wana plan. Wako watu wawili ni wakuu, wanaitwa Yaazania na Pelatia. Leo.